Hello vipenzi vyangu jamani, hii video ni special kwa sababu ya wateja wangu wote ambao mpo South Africa. Yes jamani, watu wangu, na watangazieni dawa nzuri sana ya UTI ambayo ukiitumia utakuja unishukuru baadaye. Sio UTI tu, malaria, typhoid, pressure, maumivu chini ya kitovu, unaumia ukikojoa, wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, wewe ni mtoto, mtu mzima, mzee, guys, jinsia zote tunatumia hii dawa. Nimetumia, nimeipenda sana. Yaani nimetumia, nimeipenda bure hii dawa. Jamani, jamani. Oh. Ngojeni niwaonyeshe. Msiseme Mwajay unatupiga. No, I'm not piggering anyone. Huh? I'm not. Twende kazi. Bismillah. Bismillah. Ah. Haijajaa vizuri. Unakunywa hivi vifuniko viwili kwa sababu wewe ni mtu mzima. Nafanya hii, unajua watu tuna zile. Mbona hatumii? Mi natumia hii, naipenda, inaenda. This is the second bottle. Jamani, mimi sasa hivi nilikuwa nikikaa hata mtu akipiga sijui kitu huko mimi nishashtuka. Hivyo vitu sinaga tena. Niko hapa ndi ngangari. Hivi vitu unaweza ukakutana na vitu feki nini, hivyo vitu vipo katika biashara hii, hayo mambo yapo. Guys, ndio maana inabidi tuwe tunajua kutofautisha. Hii dawa sio chungu. Nadhani mmeona nilivyoinywa mimi hapa kirahisi tu. Sio chungu. Haina ladha mbaya. Lakini tujue kwamba ni dawa, sio maziwa. Kwa hiyo usitegemee iwe kama yogurt. Don't expect it to taste like a strawberry, no. Lakini ni dawa nzuri. Ina taste kama dawa of course. Yeah. Mmeona nimekunywa and I'm normal. Sijafanya kama nimekula ndimu chungu, no. Niko vizuri, niko normal. So guys, hii kitu ni nzuri. Hii kitu ni tamu. Hii kitu utaipenda. Ehe, toa oda yako mapema. Nadhani nimetaja huko. Kila mtu anatumia hii dawa. Kila mtu ana kipimo chake. Wakubwa tuna vipimo vyetu na wadogo pia wana kipimo chao. Una mtoto hakuwa na matatizo ya kujikojolea kitandani, lakini unamuona tu hafla ameanza kuwa na mkojo wa yani tatizo la kutokubana mkojo. Hiyo ni UTI mama. Anakalia mtoto vyoo vichafu. Mtoto hana maangalizi ya kutosha huko anakoenda. Kwa hiyo mweke mtoto kwenye dozi atumie. Sijui mnanielewa. Vimalaria malaria ambavyo havielewi kila muda unajisikia homa homa. Guys, hii kitu ni nzuri. Maumivu, sijui kwenye kifua unaumia, sijui chini ya ziwa, sijui unaumia nini, sijui leo mama tumboni, sijui mara huelewi elewi. Hii kitu ni kiboko. Mimi nimeinywa, nimeitumia sana mpaka nimekuja kuwaambia, ina maana nimepata result ambazo ni nzuri, nimeridhishwa nazo, na ndio maana nikasema kizuri unatumia na mwenzio. Kwa hiyo karibuni sana guys, karibuni mnisapoti jamani, watu wangu wa South Africa. Kitu kipo hewani hiki, toweni oda mapema sana. Tarehe 10 mzigo unaingia. Kwa hiyo toa oda yako mapema sana, tuhakikishe tumecollect guys. Hii inakaa haina shida, inakaa haina shida mpaka itakapokufikia. Tumia dozi yako, machupa yako haya matatu, kama unajua una tatizo kweli kweli. Maliza, utanishukuru baadaye. Mwajay, asante. Asante. Thank you so much guys. Nawapenda.